Kweli jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Waefeso na tuko katika ule mlango wa kwanza. Na najua kipindi kilichopita tumeangalia mambo makubwa mazuri kabisa, na leo tutaangalia pia mambo makubwa na mazuri mno. Nitakupea katika viwango ambavyo wewe mwenyewe utashangaa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa ajili yako. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia ama kusikiliza usisahau ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza, ukifuatilia na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo kwa sadaka kwa upendo unasababisha injili iweze kusonga mbele kupitia redio. Asanteni sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba uzidishwe kwenu sana sana sana, ili mzidi na kukua katika kila kazi njema. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikiamini kabisa kwamba ni mpango na kusudi la Mungu kwamba wewe ukutane na mafundisho haya, kwa sababu Mungu amekusudia wewe ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nikupe angalizo dogo tu, mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho ambayo umeyazoea, na kwa maana hiyo utakaposikia kitu kiko tofauti na kile ambacho unakifahamu ama kukiamini, basi tafadhali usikasirike na kuzima redio yako ama kutoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku 3 mfululizo ambazo naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushughulika na wewe, na wewe ukaanza kupata ufunuo na ukaanza kuelewa kile ambacho Kristo amekifanya. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua, twende moja kwa moja sasa katika Waefeso mlango wa kwanza. Nitasoma ule mstari wa kwanza na anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo. Sasa kipindi kilichopita nilizungumza nikaelezea habari ya watakatifu, nikakuelezea kwamba mtakatifu, kuwa mtakatifu ama kitu ambacho ni kitakatifu ni kitu ambacho kimetengwa kwa ajili ya kutumika na Mungu ama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na nikakuonyesha pia kwamba utakatifu huo basi unatokana na neno utakaso ama kutakaswa. Na tukaona katika mtazamo wa Agano Jipya basi ni imani yetu kwa Yesu Kristo ndio inatusababisha sisi tuweze kutakaswa. Kwa hiyo hawa wa Efeso wanaitwa watakatifu walioko Efeso. Angalia kinachofuatia, anasema wanaomwamini Kristo Yesu ama wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, huwezi ukawa mtakatifu wa Mungu katika viwango vya Agano Jipya kama haumwamini Yesu Kristo na kuamini na kupokea kile ambacho alikifanya kupitia kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa hilo niliweka nikalizungumza sana sana. Sasa nitakuja kulirudia wakati tunajadili mstari ule wa 4 ambao muda sio mrefu tutafika hapo. Lakini mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Niweke angalizo kidogo kuhusu swala la neema hapa. Unajua Mungu aliponivuta kwake akanirudisha kwake, nakumbuka nilikuwa ngoja niweke, tafuta namna kuweka vizuri kwamba huko nyuma kabla ya Mungu kunivuta kuwa kwake ama kunirudisha kwake katika kundi, maana yake ni kwamba nilikuwa nimepotea, nimeacha njia. Na kwa maana hiyo wakati Mungu amenifungua kutoka katika vifungo vya ibilisi na kuniweka huru, ndani mwangu nilikuwa na hali ya kujua kwamba kuna kitu ambacho Bwana Yesu amenifanyia, kitu ambacho kwenye kanisa hakifundishwi. Sasa nikaanza kutafuta, na Wapendwa walivyokuwa wanajaribu kunipiga mashinikizo niende kanisani ili nisije nikarudi nyuma kubackslide, nilikuwa ninawaambia sawa nitakwenda kanisani, lakini bahati mbaya nikienda kwenye makanisa sikisikii wala kukiona hicho kitu ambacho nilikuwa naamini ndicho ambacho kilikuwa msingi wa Yesu Kristo kunifungua. Na walikuwa wananiuliza unatafuta nini? Nawaambia sijui ninachokitafuta, lakini nikikisikia ama nikikiona nitakijua, kwa sababu kuna hali ya kujua nilikuwa nimewekewa ndani mwangu. Na kwa maana hiyo nilikuwa napata shida sana na kwenda kwenye makanisa, naingia, nasikiliza watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana, lakini sisikii hicho kitu ninachokitafuta. Kwa hiyo ilinipa shida, nikahangaika kwa muda mrefu sana. Alafu baadaye nikaja nikakutana na mafundisho kwa wale wanaomfahamu bwana mmoja anaitwa Pastor Kristo ya Kilome, ni mtumishi wa Nigeria, na huduma yake imesambaa dunia nzima. Wakati namsikiliza na kusoma vijitabu vyake, kuna vile anaita Utenzi wa Uhakika, Rhapsody of Realities, nikaanza kuona lugha yake iko tofauti na lugha ya watumishi wengi, na alichokuwa anakisema nilikuwa naona kina mashiko zaidi kuliko labda mafundisho mengine ambayo nimewahi kuyasikia. Lakini kwa kuwa nina tabia ya utafiti, nikaanza kutafiti kwamba huyu mtumishi anaelewa nini, anafahamu nini, kitu gani hicho ambacho anakijua ambacho kinamsababisha aweze kuzungumza hivyo anavyozungumza, kinamsababisha awe na ujasiri na uhakika mbele za Mungu, kinampa ujasiri na uhakika wa kutawala mazingira yake na kutembea kama mtu ambaye hakuna kitu chochote kinaweza kumgusa. Ni kitu gani hicho ambacho anakifahamu? Kwa hiyo nikaanza utafiti na ndani mwangu nikawa na hali ya kujua kwamba hicho kitu anachokijua yeye ndio kitu hicho hicho ambacho mimi nakitafuta. Lakini kwa bahati mbaya ilinichukua muda, sikuona akizungumza kwamba ni jukwaa lipi ambalo analisimamia. Na nakumbuka wakati nimeanza kusoma nyaraka za mitume, Roho akaanza kunionyesha kitu. Akaanza kunionyesha kwamba kwenye nyaraka za mitume wanaanza kwa kusema neema na iwe kwenu, alafu wanamalizia nyaraka zao pia kwa kusema neema. Kwa mfano, unaona mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu ukienda kwenye Waefeso mlango wa 6 kule unapoenda mwishoni, sababu ngoja tuangalie vitu tusiende haraka haraka tutufundishane. Ukienda kule mwishoni kabisa anapomalizia Paulo, angalia mstari wa 24. Ama nianze mstari wa 23 mpaka wa 24. Anasema tena, amani na iwe kwa ndugu na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Alafu angalia 24. Neema na iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya kuto kuharibika. Kwa hiyo anaanza na neema, anamalizia na neema. Kwa hiyo ikaanza kunipa maswali kwamba inawezekana kuna jambo kubwa sana kuhusiana na hili neema, na yumkini hichi ndio kitu ambacho nakitafuta. You see? Na nakumbuka wakati nasoma kilichonisaidia sasa wakati nimeanza kuhisi kwamba kuna kitu kuhusiana na neema. Nakumbuka kwa wale wanaofahamu, sijui kama mtakumbuka huko nyuma, Mwalimu Mwakasege alitoaga vijitabu vidogo fulani hivi, vilikuwa vinaitwa Maombi ya Kumiliki na Kutawala. Vilikuwa vijitabu vidogo hivi vya kijani. Kwa hiyo wakati nasoma kijitabu kimoja, hiyo ni mwaka 2009, wakati nasoma nikawa naona anatengeneza hoja kwamba sisi tumepewa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo akasoma Ufunuo mlango ule wa 5, nadhani mstari ule wa 10, anasema tumenunuliwa kuwa makuhani na wafalme, nasi tunamiliki juu ya nchi. Alafu akaja akasoma kwenye ama akaandika kwenye Warumi 5:17 ambayo inasema wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya haki watatawala katika uzima. Nakumbuka nilivyosoma hapo ndio ilikuwa ni mwanzo wa mimi kuanza kuona okay, hii neema ina kitu kikubwa. Kama neema inanipa kutawala katika uzima, maana yake hii neema ndio mambo yote. Kama neema inanipa zawadi ya haki, kwamba kumbe haki ni zawadi, siifanyii kazi, hii neema ni mambo yote. Kwa hiyo nikapita kwenye nyaraka za mitume wengine, nikaanza kukuta wanaanza na neema, wanamalizia na neema. Kwa hiyo nikajua neema ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo nikaanza kuzunguka kwenye maduka nikitafuta vitabu ama nikitafuta mafundisho ambayo yanafundisha neema, kwa sababu nimeona kwamba ni kitu cha msingi sana. Sijui kama unanielewa. Sasa nigusie kidogo kwa sababu tunasoma kwenye Waefeso, tena nikakuonyeshe kwenye Yohana 1:17. Alafu kwa hiyo nilipozunguka kwenye maduka, hamna duka hata moja nilienda nikakuta kitabu ambacho kinazungumzia habari ya neema. Hakuna. Na kwenye mafundisho hakuna. Mpaka siku moja wakati nimefunga dishi naangalia kwenye television, nikakutana na mtumishi mmoja ni nabii anaitwa Prophet Kobus van Rensburg wa South Africa.
Sasa hivi yuko kwenye wingu la mashahidi. Nikakuta siku hiyo anafundisha, anaandika tofauti kati ya neema na sheria, neema na torati. Nikaanza kusema aha, ngoja nimsikilize huyu bwana alafu nione anasema nini. Na kwa kweli ni kupitia yeye ndo nikapata mwanga, nikaanza kuelewa kile kitu nilichokuwa nakitafuta ni neema ya Mungu. Nilikuwa natafuta kuelewa neema ya Mungu. Kwa hiyo nasema hii hapa mwanzo ili uanze kuona, kwa sababu huko mbele tutaizungumza sana neema ya Mungu. Sasa angalia katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14 mpaka wa 17 nitasoma. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 17. Anasema, naye neno, tunafahamu anazungumzia Kristo, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa nini? Amejaa neema na kweli. Alafu anaendelea anasema 15, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. 16, kwa kuwa katika utimilifu wake nani huyu mwana, sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Unaona tena swala la neema linakuja. Mstari wa 17 anasema, kwa kuwa torati au sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Aha. Kwa hiyo nikaanza kupata picha, okay. Kwa hiyo torati, sheria, amri 10 zililetwa na Musa, lakini neema na kweli zilikuja na Yesu Kristo. Nikaanza kuelewa kumbe ndio maana basi mitume ambao ni mitume wa Yesu Kristo ndio maana wanasisitiza habari ya neema. Sasa turudi kule kwenye nani, angalia kwenye, na nadhani mpaka hapo unaanza kuona kwa nini vipindi vyetu vinaitwa Neema na Kweli. Ni chimbuko lake ni hapo, baada ya kuona kwamba okay. Sasa mwangalie Paulo, tunarudi kwenye Waefeso mlango wa kwanza. Angalia anavyosema na mstari wa kwanza. Paulo mtume wa nani? Mtume wa Kristo Yesu, ama mtume wa Yesu Kristo. Sio mtume wa Musa, hajatumwa na Musa. Ametumwa na nani? Ametumwa na Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa Yesu Kristo kumtuma Paulo kuja kufanya kazi kama mtume. Kwa hiyo Paulo ni mtume wa Yesu Kristo. Na kwa bahati mbaya sana kwenye kanisa leo hii tuna watumishi wengi bado wanadhania kwamba wao wametumwa na Musa. Na ndio maana mafundisho yao yote yamejikita katika torati, yamejikita katika sheria, yamejikita katika amri 10. Pasipo kuelewa kwamba torati zilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na kwa maana kama wewe ni mtume wa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ulitakiwa ufundishe na kuhubiri kile ambacho Yesu Kristo alikileta. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, basi unatakiwa uhubiri na kufundisha kile ambacho Musa alikileta. Na kwa bahati mbaya zaidi ya asilimia 99.999 ya watumishi wetu wote wanajiita kwamba ni watumishi wa Yesu, lakini kimsingi wao ni watumishi wa Musa, sio wa Yesu. Kwa sababu hawafundishi na kueleza watu kile ambacho Yesu alikileta, wanafundisha na kueleza watu kile ambacho Musa alikileta. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini nani? Kristo Yesu. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kumbuka, neema ni kibali cha upendeleo ambacho anapewa mwanadamu, kibali cha upendeleo ambacho mwanadamu anapewa, ambacho mwanadamu hastahili. Kwa hiyo anasema na usisahau kitu kimoja. Kwa nini anawaambia neema na iwe kwenu? Kwa sababu neema ndio msingi wetu wa wokovu. Neema ndio msingi wetu wa wokovu. Okay. Kwa kuwa tuko kwenye Waefeso, twende mlango wa pili kidogo. Najua tutakuja kusoma lakini sio mbaya. Nikuonyeshe mstari wa, nisome mstari wa 4 mpaka wa 8. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo tumeokolewa kwa nini? Tumeokolewa kwa neema. Anasema akatufufua pamoja naye na Kristo, akatuketisha pamoja naye nani? Kristo, katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Ili nini? Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi ama utajiri wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. 8. Anasema kwa maana ama kwa sababu mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa naomba nisome mstari wa 8 na wa 9 kwenye Biblia ya Habari Njema, usikie anavyosema. Anasema hivi: Anasema kwa maana mmekombolewa, sorry, kwa maana mmekombolewa, no sorry. Anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Kwa anasema swala la wokovu sio matokeo ya juhudi zako, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anasema wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa anasema wokovu sio matokeo ya matendo yako. Wokovu sio matokeo ya juhudi zako. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu, zawadi ambayo umepewa kwa njia ya neema. Anasema umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba vyote viwili, neema ni zawadi kutoka kwa Mungu, imani ni zawadi kutoka kwa Mungu, na wokovu nao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwa maana anasema Mungu amefanya hivyo ili kusije kukawe kuna mtu akajivunia mwenendo wake, akajivunia tabia yake. Sasa kama unakumbuka wakati namalizia kipindi jana nikakwambia hivi kwamba tabia njema ama matendo mema hayanipi utakaso. Matendo mema, tabia njema ni uthibitisho wa utakaso wangu ambao tayari nimeshaupata kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, matendo mema ambayo yanaashiria utakaso ni matunda, sio msingi, sio mzizi. Mzizi ni imani kwa Yesu Kristo. Kinachonipa utakaso mbele za Mungu ni imani yangu kwa Yesu Kristo. Na ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo kuhusu kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ninapokuwa na imani yangu imejikita katika Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia msalaba, hiyo inaitwa ni neema ya Mungu. Maana yake ni kwamba sasa, maana yake nimetia imani yangu katika neema ya Mungu. You see, kwa hiyo ninapomwamini Yesu Kristo na kupokea kile ambacho alikifanya kwa niaba yangu kupitia kifo chake pale msalabani, hiyo inaitwa ni kupokea neema ya Mungu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo ndio maana unaposoma Biblia, turudi kwenye Waefeso mlango wa kwanza, utakapoona mitume wanasisitiza habari ya neema, jua ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Na nitakwambia kitu kimoja, bila mimi na wewe kukua katika habari ya neema, kuielewa neema ya Mungu, hatuwezi kufika mbali. Kwa sababu tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Maana yake ni neema. Labda nikupe maelezo machache kuhusu neema. Anasema neema, ungeweza kusema hivi, neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu mimi pasipo kunishirikisha mimi kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mambo yote mazuri ambayo Mungu ameyafanya kupitia msalaba wa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo na kifo chake pale msalabani, kwa niaba yangu mimi pasipo mimi kunishirikisha. Kwa lugha nyingine, ameandaa majibu, ameandaa maisha mazuri, ameandaa maisha ambayo yanakubalika mbele zake kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Hiyo ndio inaitwa neema. Na kazi yangu mimi ninapokubaliana na hicho ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo, maana yake ni kwamba nimepokea basi hiyo neema ya Mungu. Ndio maana kwenye Tito anasema neema ya wokovu iwaokoayo, ama neema ya wokovu wanadamu imefunuliwa kwa wanadamu wote, ama neema ya wokovu imefunuliwa kwa wanadamu wote. Kwa lugha nyingine, hakuna kanisa hata moja, hakuna binadamu hata mmoja ambao waliingia kwenye mfungo wakamwomba Mungu, wakamshawishi Mungu amtoe Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ulikuwa ni utashi wa Mungu, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni kiu ya Mungu, ilikuwa ni shauku ya Mungu, ilikuwa ni makusudi ya Mungu, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Aliamua kabla hata ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kumtoa mwana wake wa pekee afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Na vyote hivyo alivyovifanya, kwa kuwa hakutushirikisha, ndo vinaitwa neema. Kwa sisi tunavyokubaliana na kusema naam, nakubali hicho alichokifanya Mungu na hicho ambacho naambiwa na Biblia kwamba Mungu alikifanya, naposema kwamba hichi ni kweli nakipokea, hiyo inaitwa ni kutia imani katika neema ya Mungu. Ninapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake ni kwamba nimepokea neema ya Mungu, na hayo yote ambayo Mungu aliyafanya pasipo kunishirikisha mimi yanakuwa halisi katika maisha yangu. Kwa lugha nyingine, neema ni kupewa kitu usichostahili. Neema ni kupewa kitu kizuri usichostahili. Anasema ni unmerited favor, ni kibali cha upendeleo usichostahili. Kwamba ulikuwa unastahili jehanamu ya moto, lakini badala yake unapewa uzima wa milele. Ulikuwa unastahili laana, lakini badala yake unapewa baraka. Ulikuwa unastahili kufa, lakini unapewa uzima. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya.
Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ulikuwa unastahili magonjwa na maradhi, lakini unapewa afya na ustawi kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ulikuwa unastahili kukaa kwenye lindi na dimbwi la umaskini, lakini unapewa utajiri kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya. Na hiyo yote hiyo inapatikana kwa neema, sio kwa sababu unastahili, kwa sababu Yesu Kristo anastahili. Mungu anakukubali wewe, ananikubali mimi mbele zake leo, sio kwa sababu ya kile ambacho tumekifanya, lakini kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Anatukubali mbele zake sio kwa sababu tunastahili, anatukubali mbele zake kwa sababu mwanaye anastahili, na kwa kuwa tumetia imani yetu kwa Yesu Kristo na kile ambacho alikifanya kwa niaba yetu, basi na sisi tunastahili. Kwa hiyo stahili yetu ni kwa sababu mwana anastahili ambaye ni Kristo. Na ndio maana huwezi ukafika mbali katika maisha yako ya wokovu kama hujaelewa swala zima la neema. Sasa angalia kwenye Petro wa pili. Najua nimeanzia gia ya juu lakini sio mbaya. Petro wa pili mlango wa 3. Alafu sikia anavyosema kwenye mstari wa 18. Huyu ni Petro. Anasema lakini kueni, Kiswahili nacho kigumu, kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo, utukufu una yeye sasa na hata milele. Naomba nijaribu kusoma kwenye Biblia ya habari nini, tafsiri ya neno, tuone labda inaweza ikawa imekaa vizuri. Anasema hivi, basi kueni, na anasema kueni. Ngoja soma Biblia habari njema. Ama hata Biblia habari njema anasema lakini endeleeni kukua. Huyu ameweka vizuri sana. Anasema lakini endeleeni kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa anasema lakini, sikia tafsiri ya kusoma kwa Rahisi KU anavyosema. Anasema lakini mkue katika neema na kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa anasema unakuaje katika neema? Unaongezeka na kupata ufahamu katika neema kwa kumjua Yesu Kristo, kwa kumwelewa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, kadri unavyomjua Yesu Kristo na kuelewa kile alichokifanya kwa niaba yako, kadri unavyozidi kumjua Mungu na kumwelewa kama Baba na upendo wake na wema wake na uzuri wake na mambo yote mema ambayo ametufanyia, kadri unavyozidi kumjua inakusababisha wewe ukue na kuongezeka katika neema. Kwa nini muhimu? Ni kwa sababu neema hii ndio iliyosababisha wewe ukaokoka. Umeokolewa kwa neema. Haujaokolewa kwa amri 10, haujaokolewa kwa torati, haujaokolewa kwa sheria. Hakuna amri hata moja uliishika ili uokoke. Uliokoka kwa sababu ya neema ya Mungu. Umeokolewa kwa neema baada ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa kwa bahati mbaya leo hii, badala ya watumishi kuwafundisha watu habari za Yesu Kristo, wanawafundisha watu sheria na kanuni. Wanawafundisha watu wanaita life skills, inaitwa nini? Mambo ya si Kiswahili chake inaitwa nini? Ni kama vile tukiwa shule ya msingi tunafundishwa kinaitwa science kim. Unafundishwa namna ya kupasi nguo, namna ya kupika chakula, namna ya kuanika nguo, namna ya kufanya nini. Si, na leo hii makanisani tunafundishana hivyo. Angalia semina zilizoko makanisani, semina za kijingajinga tu, na nisamee kwa lugha yangu, semina ambazo nyingi hazina akili wala kichwa wala mguu. You see? Inaweza ikafanyika semina sijui ya vijana, semina sijui ya kina mama, wakina mama wanafundishwa vitu vya ajabu ajabu, havihusiani, haviwasaidii hawa watu kumjua Yesu Kristo. Ama wanafundishwa semina kuhusiana na labda fedha na uchumi, alafu wanafundishwa kanuni za duniani, hawafundishi kanuni zinazotoka katika Biblia. Wanaletewa wataalamu wa duniani, wanakuja kuwafundisha mambo ya duniani ndani ya kanisa. Ndio maana leo hii karibu makanisa yote makubwa wamefungua SACCOS. Na angalia SACCOS hizo zenyewe zinakufa. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu cha kimungu, sio kanuni ya ufalme wa Mungu. Niambie kanisa ambalo lina SACCOS ambayo SACCOS haijaingiza kwenye matatizo. Give me one church. Wote wanakasheshe. Watu wanakopa alafu tuyaache. Kinachozungumza nini? Tulitakiwa tujifunze habari za Yesu Kristo. Tunapomwelewa Yesu Kristo tunakuwa katika hii neema. Kwa nini ni muhimu kukua katika hii neema? Ni muhimu kwa sababu hii neema ndio iliyotupatia wokovu, na hii neema ndio inayotuwezesha sisi kuendelea kuishi maisha ya wokovu. Pasipo neema ya Mungu mimi na wewe hatuwezi kuishi maisha ya wokovu. Kwa sababu neema nini? Neema ni utayari wa Mungu wa kutumia nguvu zake na uwezo wake kwa niaba yangu mimi. Kwa hiyo bila neema ya Mungu mimi na wewe hatuwezi kuishi maisha ya wokovu. Kama vile ambavyo bila neema mimi na wewe hatuwezi kuokoka, hatuwezi kuzaliwa mara ya pili.
Na kwa maana kama unanisikiliza na haujazaliwa mara ya pili na unasema kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu, mimi sistahili, nimeua, nimebaka, sijui nimefanya nini, nimefanya nini, sijui nimetoa mimba, sijui nimefanya nini, kwa hiyo sistahili kuokoka. No, Ibilisi anakudanganya. Wewe unastahili kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Unastahili kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Tunaokolewa kwa neema, sio kwa tabia zetu njema wala kwa juhudi zetu. Tunaokolewa kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Leo hii ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.